Ambaye unataka kupata mke mzuri, kumbe nyuma ya mfuko kuna mgoka au kuna miraa. Sasa wewe utakuwa ni mume mwema kweli? Mume wewe uliyebeba migoka, uliyebeba miraa, uenda zako kwa mke mwema, kweli patakuwa na maisha mazuri hapo? Patakuwa hapana maisha mazuri. Kwa hiyo wewe mume ambaye kwamba unatafuta mke mwema, lazima wewe uanze kuwa mwema mwanzo, ndipo uende ukatafute yule mwema. La, ukimpata mwanamke mwema, wewe mwenyewe si mwema, ndoa haitodumu. Na hizi ndoa zetu hazidumu kwa sababu wale wanawake ambao kwamba wanatafutwa, wengine hawatafutwi katika nyumba njema, wanatafutwa katika nyumba ambazo kwamba sizo. Yuenda kumtafuta mke wake mpirani au kwenye mdundiko, na wameonana huko kwa sababu ya kule kucheza kwake vizuri, akasema ni mcheto mzuri huyu, na akamchukua akaja naye nyumbani. Ndoa zetu hazidumu. Mtume sallallahu alaihi wasallam anatuambia mwanamke mwema ni yule unapomwangalia huwa anakufurahisha, na pia vile vile unapomwamrisha anakutii. Kwa hiyo mwanamke mwema ni yule anayeamrishwa mwanzo maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mke wangu umekuja hapa, lakini nataka uwe ni mwenye kuswali, nataka uwe ni mwenye kuhifadhi dini yako kama vile ambavyo kwamba mimi nipo. Alhamdulillah, mnashirikiana katika ibada za Mwenyezi Mungu. Siku mnasimama mnaswali, siku za Jumatatu mnashirikiana kufunga, siku za Alhamisi mnashirikiana kufunga. Haya ndio, huyu ndiye mke mwema na huyu ndiye mume mwema ambao ndoa zao zitakuwa ni zenye kuendelea. Mungu atujalie hivyo inshallah.
Amin.
Naamini kwamba mwenyumba wangu yuko hivyo, atakuwa ataishi vizuri na shemegi yangu, wakiwa wote watakuwa ni wema inshallah. Pili, Mtume sallallahu alaihi wasallam alielezea kwamba ndani ya utulivu unaopatikana badala ya yule mke mwema kuna pia na alkalimatu tayyiba, maneno mazuri.
Nakuelewa mwalimu.
Mume awe na maneno mazuri kwa mke na mke naye awe na maneno mazuri kwa nani? Kwa mume. Na maneno mazuri ni yale ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema man kana yu'minu billahi wal yawmil akhir falyaqul khairan au liyasmut. Yule ambaye kwamba anamwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na anaiamini siku ya mwisho kwamba kuna malipo, basi wakati anapotaka kuzungumza azungumze jambo la kheri, na kama hana basi kheri yake itakuwa ni kule kunyamaza. Kwa hiyo wewe mume, wakati unapotaka kuzungumza na mke wako, angalia ni maneno gani ambayo kwamba utamwambia yule mke yasiyo ambayo kwamba hayatomuudhi. Na wewe mke, angalia ni maneno gani ambayo kwamba utamwambia mumeo ambayo hayatamuudhi. Mkiishi hivi, basi mtaishi, ndoa yenu itadumu mpaka mwisho. Lakini siwe waja kutoka kazini uje mwambie mkeo salamu alaikum, umeshindaje? Umekuja umeona kikombe kimevunjika tu, chila kikombe kikavunjwa hiyo iga ni kwamba ukasigataki mimi tamia funzo kwa kwenu.
Kariyero.
Naam, mambo kama haya. Haya, mke naye amekuja kumuona mke mumewe, labda pengine amepeleka bodaboda, ameudhiwa, hakuweza kupewa pesa zake, akuja na kukasirika, na wana oreze na kurea uwe ndivyo. Lazima tuwe na kuchunga maneno yetu ndani ya nyumba zetu.
Mlume wangu ndio wakawa kazi ya maana alile kwako ya mwanzo kwa kazi jana basi ya maana
Tukichunga maneno tutaishi vyema ndani ya manyumba yetu. Haya yatoshe, kwa sababu Jumapili hii kuna wengine ambao wanasubiriwa
Asante.
hata tena
wakapange mambo ya harusi. Watu wanalolana kweli kweli, basi alhamdulillah, ndio ndoa
Sana mwalimu.
tena kambe umeota.
ziishi hivyo, lakini ndoa zenu zidumu inshallah. Kwa haya machache tunamuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aweze kutupa la khairi na aweze kutuondolea la shari.
Akauona hiyo.
Allahumma arina al-haqqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina al-batila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma ihdina fiman hadait wa afina fiman afait wa tawallana fiman tawallait wa barik lana fima a'tait wa qina sharra ma qadait fa innaka taqdi wa la yuqda alayk wa innahu la yadhillu man walayt wa la ya'izzu man adait tabarakta rabbana wa ta'alayt falakal hamdu ala ma qadait wa nastaghfiruka wa natubu ilayk wa nastaghfiruka wa natubu ilayk. Sallallahu wa sallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wasallam walhamdulillahi rabbil alamin.